Jeshi la akiba manake ni nyinyi, na ndio maana mnaona silaha kabisa zimeletwa kwa ajili yenu, na tukasema sasa nyinyi ni jeshi ambalo ni usalama wa raia. Hatuna shaka sasa hivi kama mkikuta mwananchi yoyote anapigwa au anadhulumika, lazima nyewe mtaingilia kumuokoa na kutenda haki kabisa na kumuokoa yule mtu au kitu chochote. Nyinyi msio washabiki wa kushuhudia kitu kinachoharibika, lazima nyinyi mng'ang'anie kuleta usalama. Jeshi la akiba oye! Mtatengeneza vikundi, na mimi alinipa kazi ya kwamba mimi natunga sheria ndogo kule kwenye halmashauri na kusimamia. Tunaamini kwamba mtakapounda vile vikundi, nyinyi kazi ambazo serikali inaleta fedha, vikundi vyenu lazima vipate kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi maagizo ulioniambia siku ile pale nitahakikisha nayasimamia hivyo vikundi, na ndio maana huyu dada leo hapa tumekuja naye ambaye ndiye anayeshughulika na uundwaji wa vikundi, na vitasajiliwa, na kama shughuli zitakapojitokeza basi nafikiri tutawapa hizo kazi. Lakini naamini hata shughuli za mbalimbali, hata ajira zinapopatikana, wanataka watu wa kulinda, lazima nyewe muwe kipaumbele, kwa sababu nyewe mtakuwa na vyeti kabisa.
Na kwa Tanzania hii na kwa serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na John Pombe Magufuli Daktari, huwa inafanya, inasema na kuamua na kufanya, kutekeleza ili matokeo yaonekane. Ni katika yale yale niliyozungumza wakati wa kufungua jeshi hili la akiba mafunzo. Nilisema mafunzo yana mchanganyiko wa mambo mengi, sio yale ya kijeshi tu, lakini kuna mafunzo ya uzalendo ndani yake, mafunzo ya kuchapa kazi, kwa sababu ndio kauli mbiu ya kiongozi wetu, hapa kazi tu. Kwa kutekeleza hayo basi, leo nimekuja kukamilisha ahadi yangu ya awali kuwapatieni vibao vya kufyatua tofali, vibao 100 na ndoo 10. Hii itawajengea uwezo nyinyi kwanza, kwa wale ambao hawajui kufyatua tofali tangu wamezaliwa, watajua kupitia wenzao humo, lakini pia mtafanyia kazi kwa manufaa ya kata yenu ya Itumba hizo tofali zitakavyofatuliwa hapa hapa, kwa kuchagua mipango yenu ya maendeleo ambao mtaichagua je kama kata, ili tuweke alama kama nilivyodhamiria. Jeshi hili la akiba Itumba nataka liweke alama kizazi hadi kizazi. La pili, nilizungumza habari ya vikundi vitakavyokuwa vikundi vya maendeleo ya vijana, na bila shaka kwenye mafunzo yenu wataalamu wa vikundi nimekwishawaelekeza, wamefika na kuanza mafunzo, lakini mtapata muda wa ziada ili zao hili la jeshi la akiba leo hii Itumba mje mtoke hapa mkiwa watu tayari mna vikundi vya kiuchumi kadri wataalamu watakavyoelekeza. Mheshimiwa Diwani, hawa watu niliongea nao sana, vijana wako, mambo mengi niliongea. Leo sina mambo mengi, leo ni kukabidhi vibao na hapa ni kazi tu. Ileje oye! Nitakabidhi na ndoo kwa wakufunzi wenu, na nyie pamoja mtaingiza haya shughuli za maendeleo hizi za kizalendo ndani ya mafunzo yenu. Kama nilivyowaambia wakati ule, msiogope. Mimi kiongozi wenu mkuu wa wilaya Nimepita mafunzo haya. Bila ya mafunzo ya kijeshi nisingekamilika. Kuongozeni nyie leo hapa. Hivi ninayosema nina hakika nayo, mkitoka hapa nyinyi wakamilifu na unaweza kwenda mahali popote kufanya kazi yoyote utakayotumwa. Mipaka ya Ileje ni mikubwa mno. Kule tunapakana na Kyela, kuna kijiji chetu kinaitwa Kapeta. Kule Kapeta tuna mradi mmoja mkubwa sana wa mgodi wa Kiwira. Mgodi ule, kitu cha kusikitisha, wametangaza kazi zinazohusu jeshi la akiba. Ndani ya wilaya yetu hatukuwa na jeshi la akiba lililoundwa kama kikundi. Hivi basi walinzi wa kule inabidi watoke Kyela badala ya kutoka Ileje, kwa sababu tumekosa fursa hiyo. Fursa ni nyingi sana, na kwa sababu serikali yenu inawatambua, inataka kutengeneza mazingira mazuri ili nyie vijana muweze kuzitumia fursa hizo za ajira, za kujitegemea katika ujenzi wa majengo yenu binafsi, vyoo, nyumba zenu binafsi mtakazoishi nyie na familia yenu, majengo ya serikali na kadhalika, hata kukodishwa na mtu binafsi. Kwa hiyo tayari hapa tumeshapata mtaji. Jukumu langu mimi kuendelea kuisimamia halmashauri na wataalamu wake wawe karibu sana na nyie, mpate elimu hiyo ya kuunda vikundi vikamilike, visajiliwe. Nitakuwa mstari wa mbele kuangalia kabisa vikundi hivi vimesajiliwa na certificate wanayo, ili mqualify kukua katika soko la ajira yoyote. Nina hakika kazi ni nyingi. Barabara zetu kupitia TARURA wanazo kazi zinazowahitaji vijana na vikundi. Kazi za ulinzi kule kwenye mgodi wetu wa Kiwira, majengo mbalimbali ya serikali zote, shule za msingi, zahanati, vituo vya afya, walinzi. Kuna shughuli za usimamizi wa majukumu mbalimbali, mitihani, uchaguzi na kadhalika. Mimi sitaki kusema mengi. Ileje oye! Tanzania oye! Nataka muwe wa Tanzania wa kweli wenye kuipenda nchi yenu. Ileje oye!